Sawa. Na upande wa kiume?
Upande wa kiume wako sawa.
Wako sawa.
Yeah.
Umewahi kuwaza kufanya kazi na mwimbaji wa kiume wa nje achana na Tanzania?
Ndio.
Okay. Nani?
Gucci.
Nani?
Gucci.
Okay. Na yupi ambao unamfuatilia sana kule nje?
Nje namfuatilia sana Sauti Sol.
Nje ya nchi. Taifa Nigeria. Okay. Kuna vitu unapata kutoka kwake. Sawa sawa. Nini kilicho ndani ya moyo wako unatamani leo wana Church Breakfast waweze kukifahamu, ukiweke wazi hapa na umepata nafasi hii, sema nao, kamera ile pale. Moyoni.
Moyoni.
Na kusema nikifika kwenye media yoyote ile nitawaambia. Waambie.
Okay. Kwamba natamani kusema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, kama Mungu ni upendo. Tusiache kumpenda Mungu.
Kweli.
Tumtafute sana Mungu. Ndio kitu kilichobakia.
Oh yes.
Alitumba tumwabudu.
Okay.
Kwa mara nyingi mimi naona yani sina kitu kingine cha kufanya zaidi ya kumwabudu Mungu, kwa sababu nikiangalia makusudi ya mimi kuwepo ni kumwabudu Mungu.
Ndio.
Hivi vingine kwa tu ni ziada, kujiendeleza, labda kufanya kazi, lakini nikiangalia maisha yangu yote kwa ujumla yanahusiana na kumwabudu Mungu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo natamani tu kumwambia kwamba tusiache kumwabudu Mungu, kumpenda Mungu. Hicho ndio cha muhimu sana kuliko kitu kingine.
Okay. Sawa. Umesema huko nyuma ulishawahi kurekodi studio na hazikutoka kazi.
Ndio.
Sasa hivi unafanya live recording ambayo tunakuona tu wazi wazi tu, hata sio ile unavyojificha studio. Hapa kati hujawahi kurekodi studio?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Na hujawahi kupata kishawishi chochote cha watoto wa kiume kwenye mazingira yako ya uimbaji, hivi unavyoimba vizuri watu wanakusifia sifia kwenye zile comment, hujawahi kutakwa kimapenzi?
Imewahi.
Unajibuje ukikutana na message za namna hii?
Wasijibu.
Huwa unaiangalia tu unaiacha.
Yeah.
Sasa yule mtu atakuwa anajua nini?
Sasa yani sina cha kumjibu. Mara nyingi sasa utakuta labda ni namba ngeni zingine.
Ah, kweli unaweza kumjibu kila mtu.
Yeah. Siwezi nikajibu kila mtu.
Okay, kila wimbo unapotoka lazima utakutana na ya hivyo, lazima itakuwepo message ya hivyo.
Lazima.
Okay, sio za kumtukuza Mungu, bwana umeimba kitu kizuri, haleluya, kila goti.
Anaweza akaanza, lakini mwisho wa siku akamalizia na
Afu hatari. Hajawahi kutokea mtu anataka kukusponsor, kukusimamia, wewe kukumwagia mahela ili uweze kuendelea mbele. Haijawahi kutokea?
Kwa sababu safari bado inaendelea, lakini kwa sasa hivi kwa sababu niko chini ya management, kwa hiyo hata akitokea atakutana na management.
Hajatokea. Wenye hela hawajui management.
Okay.
Wewe ndio na management. Mtu ana hela zake. Nataka tu kujua kwenye message zako binafsi kwamba bana hajawahi.
Hajawahi.
Okay, safi sana. Safi, mambo hayo. Wanawake na kazi. Asante.